Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram hapa bwana, naona kaweza kuandika hapa jumbe ambazo nimeona nikusogezee bwana, kwa sababu huyu mdada bwana sasa hivi kila ambacho anakifanya basi watu wanataka kufahamu kwamba bwana anasemaje huko kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo ni mengi jamani, au sio? Ya, tunaona mambo ni mengi kweli kweli, lakini muda tu ndo hautoshi. Penzi la Kajala Masanja pamoja na Harmonize linazidi kunoga kila itwayo leo, na kila siku anazidi kutuonesha vitu tofauti tofauti ambavyo vinaonesha kabisa kwamba bwana hawa watu wana enjoy penzi lao. Ni tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanatarajia kwamba bwana wakirudiana watakuwa ni watu ambao hawaoneshani upendo kama ambao walikuwa wanaoneshana awali. Nakumbuka kuna ujumbe hivi ambao Mwijaku alishagawahi kuandika kipindi cha nyuma kwamba Harmonize anavyoonekana anamtaka sana Kajala Masanja na kumlilia sana Kajala Masanja. Basi hiyo hapo hivi kitu inaweza ikamu affect katika mahusiano wakisharudiana, kwa sababu Kajala Masanja atakuwa anaona kama huyu mwamba bila mimi kumbe anateseka sana katika maisha yake. Huyu mwamba nikitoka mimi basi anakuwa tena hana asamini maisha yake. Hakuna mwanamke mwingine ambaye atampa thamani kama ambayo alikuwa ananipa mimi. Mwanamke akishafahamu hivyo, Mwijaku anasema lazima atakutesa tu. Lazima atakutesa, utakuwa chini yake, atakuwa anakuamrisha kama mtumwa, atakuwa anakupelekesha jinsi ambavyo anajisikia yeye, kwa sababu ameshagundua kwamba wewe unampenda sana. Unaona bwana, hayo ilikuwa ni maneno ya Mwijaku, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana hawa watu bwana hawafanyiani yale ambayo watu walikuwa wanategemea labda atafanyiana. Kwamba bwana kuna mmoja hata thamini penzi, kuna mmoja ataonekana labda kiburi na nini, au sio? Lakini wala hata iko hivyo, wanaonekana wote wanafurahia penzi lao, au sio? Kajala Masanja bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba someone said, kuna mtu mmoja alishawahi kusema kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba don't be afraid to start over again, kwamba usiogope kuanza upya, usiogope kuanza upya. Anaendelea kwa kusema kwamba because this time, kwa sababu wakati huu, kwa wakati huu you are not starting from the scratch, kwamba hautaanza tena moja, hautaanza tena moja, you are starting from experience, bali sasa hivi utaanza kwa uzoefu, au sio? Ya, utaanza kwa uzoefu kwamba bwana kitu umeshakifahamu, maana yake sasa hivi utaenda na uzoefu, ndio kitu ambacho utaenda kuanza nacho. Kwa hiyo hii hapa hivi inamaanisha kwamba bwana yeye haogopi kurudi kwa Harmonize kwa sababu anasema kwamba hawezi tena kuanza upya, bali anaenda kuanza na uzoefu. Kuanza na uzoefu. Tunaishia pale tulipokomea, then tunaendelea mbele. Tunaanzia pale tulipokomea, tunaendelea mbele. So huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja, you are so beautiful. Sasa kwamba Kajala Masanja, si tunakupenda sana mama na mama. Huyu akaja akasema pia akaja akasema kwamba atakuja kusema kwamba, anasemaje huyu? Hasa kwamba mfalme Zumaridi, alafu akaweka emoji ya kukimbia. Nadhani hili jina Kajala Masanja bwana alijipa kipindi kile ambapo Harmonize ndo amekazana kuomba msamaha na nini, akasema kwamba nikija kuingia tena kwenye mahusiano basi mniite Mfalme Zumaridi. Mkija kuniona tena naingia kwenye mahusiano basi mniite Mfalme Zumaridi. Ndio maana sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Zumaridi, alafu akakimbia. Kwa sababu kwamba huo unasemaka bila kuwaza mara mbili mbili. Sahara aliyosema. Huyu sijui ni Mkongo, sijui wapi nchi gani, lakini alichokuwa anakimaanisha ni kwamba waga mastaa wanasema bila kuwaza mara mbili mbili walichokisema. Kwa sababu kwamba ndo jina lake kwa sasa hivi, si alitaka mwenyewe, alijua tumesahau, tunatekeleza kwa vitendo. Kwa sababu kwamba dui la wabongo siwawezi.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema kwamba mama mwenye hadhi yake mjini. Tunakupenda sana Kajala. Kwa sababu kwamba nyie Harmonize si ndo anamkojolea huyu mdada. Jamani. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba sawa, mama Konde Boy. Mama Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja Harmonize anakuelewa sana. Kwa sababu kwamba mama yake na Konde Boy. Kwa sababu kwamba umenoga sana mami chombo ya tembo. Kwa sababu kwamba Shemela kama Shemela, Kajala we ni moto. Kwa sababu kwamba mama yangu we, mama Paula anakupenda mno. Kwa sababu kwamba kwa nini siku hizi unamtenga sana Paula? Watu wanaulizia sana kuhusu hilo kwamba bwana Kajala Masanja why sasa hivi anamtenga sana Paula. Anamtenga sana Paula. Paula bwana haonekani naye kwenye bata tofauti tofauti. Paula bwana haonekani naye kwenye maisha tofauti tofauti ambayo Kajala Masanja anapitia kwa sasa hivi. Watu wanasema yoyote wanaogopa maneno ya watu kwa sababu ni mengi sana maneno ya watu, au sio? Na watu walivyo na roho mbaya, wakiwaona kwa pamoja lazima wataanza kuwatupia maneno tu kwamba bwana nyie ni wadangaji, mmerudi kwa Harmonize sababu ya pesa, nyie sijui ni malaya, nyie sijui ni nini, wataongea mambo mengi kweli kweli, lakini ndio hivyo. Ni bora tu waanze kujitokeza moja moja, kipindi maneno anaenda anaishiria ishiria. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Kajala Masanja sisi tunakukubali sana Konde Gang FC. Kwa sababu kwamba Konde Boy bado okay. Kwa sababu kwamba I love you Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba alafu Kajala mbona hutaki kuandika kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili chetu jamani, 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 unatupa tabu sana sisi kukuelewa. Kwa sababu kwamba rudi shule, kwa sababu kwamba shule hakuna dili tena, kwamba shule hakuna tena dili, mitikasi kibao. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.